Yes bana, I'm got the name Nita Vida Mswahili, ukiniita Vida Mswazi na kwa vyedi zaidi. Hapa panaitwa Kilingeni, sehemu ambapo huwaga tunakutanaga kila itwayo leo, sehemu ambapo kunapokuwa kuna content basi sisi tunakuwa tunaishi nazo, na hii sehemu ya Kilingeni ni sehemu ambapo tunakutana na watu ambao wana talenti zao tofauti tofauti, watu ambao wana majina yao, mastaa wakubwa na vitu kaa hizo. Leo tuko na D Uwezo, mmoja ya dogo ambaye ameshapostiwa na mastaa wengi sana wa muziki wa Bongo Flava kwa talent ambayo anayo. Udogo bana na talent ya kucheza. Kusema ukweli, tumpeni tu maua yake. Dogo anajua, dogo ni noma na nusu. Yani tukizungumzia kabisa katika madansa wachanga, madansa watoto ambao wanafanya vizuri, yeye lazima utamweka pale katika hiyo top 3 ama top 10, lazima awepo kwa namna moja ama nyingine. Anaitwa D Uwezo, lakini pia kuna moja ya mtu ambaye ndo anasimamia kazi zake kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo tutazungumza mengi sana hapa kwenye Kilinge. Nyuma ya kamera amesimama director bora kabisa wa kuitwa The Nas. Bwana, mambo vipi mzee wangu?
Shwari bro.
Unyama, harakati zinasemaje?
Kama kawa. Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu.
Zinakwenda kabisa, kutoka Bukoba mpaka Dar es Salaam.
Mdogo mdogo sio mbaya.
Sio jambo dogo.
Ilikuwa safari ilikuwa rahisi kwa kweli. Ilikuwa safari ndefu sana.
Kabisa.
Kwanza dogo alifika amechoka, yani kama vile yani kahisi kuzimia kwa sababu safari ndefu.
Safari ni ndefu.
Alafu isitoshe tunajua kutokana na life yetu ilichukua siti moja.
Yeah.
Ndo kama unavyoona maisha yetu sasa, tulipambana hivyo kiubishi tukafika.
Mwanzo tulikuwa Bukoba na ndani huko vijijini, umeniambia off camera, na sasa hivi tuko Dar es Salaam. Tumekuja kwa ajili ya kazi ama ndo tumekuja rasmi kwa ajili ya Dar es Salaam? Tunajua connection ni nyingi sana, ukiwa hapo unaweza kupata connection nyingi. Nini ambacho kimetuleta Dar?
Kilichotuleta Dar pamoja na kazi zingine, lakini asilimia kubwa ni kuweza kuendelea kuinua kipaji cha mtoto, kwa sababu kama ni shule kule alikuwa anasoma, umeona.
Okay.
Lakini kutokana na vitu ambavyo nilivyokuwa nazidi kuposti, watu wakazidi kumpenda, wakanatamani kufanya kazi na mimi, lakini kwa sababu niko mbali ikawa nakuwa ngumu kwa wao, wakawa nazidi kunipa support ili niweze kufika mjini, itakuwa ni nzuri zaidi.
Okay. Sawa sawa. Na kwa hiyo sasa hivi makazi rasmi tuko Dar es Salaam na hatuna mpango tena wa kurudi Bukoba.
Mpaka sasa hivi tuko Dar es Salaam. Hatuna mpango huo, tushafika mjini.
Tumefika town. Mara ya kwanza Harmonize anaiposti clip ya Dogo. Kitu gani ambacho kilireact kichwani kwako na ulifikiria vitu gani hasa kwa haraka haraka?
Kwanza kwa namna jinsi ambavyo nilikuwa sijawa na namba za Instagram za watu wengi wa kunifuatilia, nilikuwa najaribu asilimia kubwa kutumia mastaa tofauti, lakini ikabahatika nilimtumia mwigizaji ambaye anaitwa Pimbi. Kwa hiyo nikamwomba blaza hivyo, nikamtumia ile clip ambayo nilifanya challenge ya msanii mwenyewe Harmonize ambayo sijalewa. Kwa hiyo nilifurahi sana alivyoweza kuiona ile, yeye mwenyewe akatokea kuipenda na akamtumia Harmonize. Kwa hiyo Harmonize alivyoipata fresh, japokuwa ndio hivyo hakuweza kunitagi, lakini nashukuru Mungu aliweza kuipost na watu wengi walinitafuta sana. Na wengi sana walinitafuta kwa nafikiri niko mjini, wengi sana walinitafuta.
Kwa hiyo ile ilijenga kitu kwenye kitu ambacho wewe
Naweza nikasema ilijenga kitu kwa asilimia kubwa, kwa sababu comment kwanza zilizomiminika pale kwa Harmonize ilikuwa ni tishio, nilisoma mpaka nikachoka.
Ukaona hii ni balaa.
Nilichukua muda mpaka nikakimbia kusoma comment pale. Watu waamini kila anachokifanya, alafu isitoshe watu wengine wakawa wanajua sio Mtanzania hivyo, anafikiri ni Mganda za Kenya hivyo, kwa sababu kwa Tanzania yetu watoto kama hao kuwa na vipaji hivyo huwa kuna ya okay hivyo yani.
Okay. Ni nadra sana kabisa. Kuna watu watakuwa na judge, huyu ni nani yako? Ni mwanao, mdogo wako, ama ni mtoto wa dada?
Huyu naweza kusema kwamba ni mdogo wangu.
Kivipi?
Yaani mama yake mimi.
Mamake yeye.
Yaani mama yake ni kama mama yangu. Hivyo yani.
Okay. Sawa sawa. Na sasa hivi yuko kidato gani?
Mpaka sasa hivi, na kilichonichelewesha kuweza kuja Dar ilikuwa ni uhamisho wa shule.
Okay.
Kwa hiyo nilifanya chini juu, nikafanya kwanza uhamisho wa shule ambapo niliweza kupata ili angalau hata kama pengine mimi nikawa na kazi zangu, japokuwa mimi mwenyewe ni dancer, kwa sababu sijabezi sana ili niweze kutafuta kile, lakini nilikuwa nafanya kazi zingine.
Kabisa.
Kwa hiyo nikawa nahakikisha aweze kupata sehemu ambapo akiwa anatoka shule atapata msosi, yani sio kwa mateso hivyo ya.
That's true. Unajua katika maisha hakuna kitu ambacho hakikosi. Yaani ukiona kitu kina faida lazima kitakuwa kina hasara pia, na ukiona kitu kina hasara kitakuwa kina faida. Yaani maisha yako hivyo. Nini ambacho ulishawahi kukipoteza katika maisha yako kwa ajili tu ya kukipambania kipaji cha Dogo?
Yani kuhusu kupoteza vitu Naweza kusema kwamba nishapoteza vitu vingi sana, kwa sababu mimi nilikuwa nikifanya kazi na yale mazingira nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa inafikia level mwisho wa siku napokea mshahara.
Okay.
Nikipokea mshahara, mimi maamuzi nilikuwa nachukua, namchukua dogo tunaenda mjini ambapo ni Mwanza. Na hapo nilikuwa nafanya hivyo kwa kujitolea mimi kama mimi.
Yeah.
Najitolea hivyo kuanzia nguo nini, tukienda mazingira yenyewe tunafikia guest. Kula kulala mimi, ila nilikuwa nafanya hivi ili kuchukua maoni tofauti na kijijini, kwa sababu kule nilikuwa natukanwa sana, yani nilikuwa napondwa sana hivyo yani. Kwa hiyo nilipitia wakati mgumu sana, ambapo mara ya kwanza kwenda Mwanza mwenyeji wangu alikuwa ni Brother K.
Okay.
Ambapo yule Brother K alikuwa anataka sana tuonane kutokana na kile ambacho nilivyokuwa namtumia dogo anachokifanya. Sasa akawa amenisubiri sehemu moja hivi inaitwa kuna Bwiru. Sasa mimi nilikuwa natoka Igoma. Naweza nikasema kwamba sitosahau kilichotokea hapo. Yaani mpaka kila siku nikikumbuka, yani huwa yani sitosahau kifupi katika maisha yangu, ambao katika safari nilikuwa nafanya mimi na huyu. Kwa hiyo niliweza kupoteza simu kwa mazingira ya kutatanisha. Sio kwamba nilikuwa siingii mjini, mjini nilikuwa naingia, ila mpaka nilifikiria, yani ilinipa mawazo sana namna gani ambayo nilivyopoteza simu, sikuelewa. Na mjini nilikuwa naingia sana, lakini sikuelewa ile simu nilipoteza vipi.
Elewi nini ambacho kilitokea?
Alafu simu ndio ilikuwa kila kitu.
Okay.
Kwa hiyo nilipitia wakati mgumu sana tena kuweza kumpata yule Brother K, lakini bahati nzuri nikawasiliana na watu wa nyumbani, wakanitumia namba zake tena, akanielekeza mpaka nyumbani. Bahati nzuri alipokea vizuri, nashukuru. Akapenda sana kipaji chake, japokuwa alikuwa na umri mdogo sana. Alikuwa na umri mdogo sana ambao alikuwa ananifuatilia.
Kipindi hicho alikuwa na umri gani?
Alikuwa na umri kama wa miaka 4 hivi. Alikuwa na umri wa miaka 4.
Okay. Na talent hii ya kucheza ameianza akiwa na umri gani?
Yaani nilikuwa sina time naye kwa sababu nilikuwa simuoni, nilikuwa busy, nilikuwa na mambo yangu. Bado kadogo sana. Alikuwa na umri kama miaka anaenda 3 hivi. Sasa siku moja tulikuwa tunapasha mimi na jamaa yangu. Sasa tulivyokuwa tunapasha akafanya kitu. Japokuwa alikuwa hana uwezo, anaanguka hivyo kutokana na ule udogo alionao. Lakini mimi kama mimi nilishindwa kwanza kucheza kwa muda huo. Nilikaa nikamwambia jamaa wangu, nikamwambia oya, kuna kitu nimeona kwa huyu mtoto. Akaniuliza umeona nini? Nikamwambia huyu mtoto ana kitu kikubwa sana, lakini hakuelewa ni kitu gani. Lakini mimi niliona, japokuwa alikuwa karibu yangu, lakini yani niliweza kumwambia kwamba ana kitu kikubwa sana. Na bahati nzuri baadaye nikachukua maamuzi ya kwamba sasa niweze kumchukua niwe namfundisha mdogo mdogo. Haikuwa rahisi, ila tulienda mdogo mdogo hivyo.
Nini ambacho tumekipata, yani faida gani ambayo labda wewe kwako unahisi kusema kwamba okay fine, haya ni mafanikio nimeyapata hivi sasa? Ni kitu gani ambacho labda umekipata kutokana na talent ya Dogo?
Kwa sasa nitakuwa muongo, sijapata chochote.
Bado.
Na kwa miaka yote ambayo iliyopo nilikuwa asilimia kubwa kile ambacho ninacho mpaka sasa hivi ndo najaribu kutumia kumpushi dogo.
Okay.
Kwa sababu haikuwa rahisi kuweza kufika huku mpaka sehemu ya kukaa nini hivyo, alafu isitoshe mimi nakaa na dogo hivyo, nahakikisha avae, aende shule, ale hivyo kila kitu. Kwa hiyo haikuwa kazi rahisi.
Kabisa. Kwa hiyo sasa hii wewe sasa hivi unasimama kama manager wa Dogo kabisa. Official.
Mimi siwezi kusema mimi ni manager kwa sababu mimi mwenyewe napenda kudensi.
Okay.
Sema tu na muda kama miezi 5 si dance kwa sababu nilikuwa naumwa. Kwa hiyo asilimia kubwa sema huyu nilikuwa napenda kumposti mwenyewe kwa sababu kutokana na mazingira tuliyotokea ilitakiwa mimi niweze kuwa na mdandi. Niwe na mdandi. Sasa kusema ni mdandi na mimi tena ilikuwa kipato hakitoshi. Kwa hiyo ilibidi asilimia kubwa niwe na base kwa huyu na mdandi ili azidi kwenda hivyo, kwa sababu niliamini anachokifanya na jinsi alivyo mdogo niliamini kwamba ataweza kufika mbali zaidi.
Kabisa. Kabisa. Kuna mwanao mmoja aliniambia kwamba ushai kupoteza mwanamke kwa ajili ya Dogo tu kwa kumpambania talenti yake.
Yani baza haikuwa kazi rahisi nakwambia, kwa sababu kila siku ilikuwa ni ugomvi kuhusu kile ninachokifanya kwa dogo. Na hasa hata mama yake na huyu mtoto mwenyewe anajua. Kwa sababu ilifikia level kila nikinunua kitu huku nalaumiwa. Mbona mimi unuliki? Sasa nikitathmini mimi mwenyewe na mtoto, japokuwa yule mtoto mimi sikae naye, japokuwa nilikuwa nampa matumizi hivyo. Lakini kwa asilimia kubwa nikawa namwambia mimi mwenyewe mtoto alipo sometime sijui anamsaidia ni nani. Hebu ngoja huyu mdogo wangu nijaribu kumsaidia. Kweli ilikuwa ni ngumu kuweza kumuelewesha, ikawa nafikiria kila siku ugomvi.
Kabisa.
Nikinunua hiki watu wanamwambia hivi, wewe una akili? Unakuwaje na mwanaume bana fanya mambo ya kipumbavu? Nimetukana sana.
Da.
Yaani ilikuwa sio kazi ndogo, nimetukana sana, sio poa. Yaani watu wanakaa kwa kujiri ya kujadili mimi kwa kile ambacho ninachokifanya. Kwa hiyo haikuwa rahisi.
Kwa rahisi. Kabisa. Mpe kijiti kwanza naye tumsikie, tubonge naye mastori. Mambo vipi?
Unaitwa nani?
Leo.
Unaitwa Leo. Leo una jina moja tu, baba anaitwa nani? Unaitwa Leo nani?
Leo Zakaria Paulo Baseka.
Leo Zakaria Paul Maseka, mtu mbadi kabisa. Nini kimekufanya upende kucheza, kudance?
Mimi zamani nilikuwa naona huyu rafiki yake alikuwa na dance. Siku hiyo nikaanza kucheza, nikadondoka ya kwanza, ya pili nikadondoka, ya tatu nikadondoka. Akaja niona nikampeleka kwa wazazi. Wazazi wakakubali.
Kwa hiyo ukapenda kaka anavyocheza.
Yes.
Ukatamani na wewe uwe unacheza kama kaka. Na unampenda nani katika kucheza? Unampenda Mose Iyobo, unampenda Chino? Kati ya Chino na Mose Iyobo nani unampenda?
Wote.
Wote. Kati ya Angel Nyigu na Setfebi unampenda nani?
Wote.
Wote. Wote unawakubali. Na wewe malengo yako wewe
Po, Bai, Papi, Chino, Dogonoma wote.
Wote unawakubali. Kumbe unawajua kina Papi, kina Bwai. Na ngoma ipi hasa unaipenda kuicheza wewe? Ngoma gani ambayo, ngoma ya msanii gani ambayo unaipenda kuicheza?
Ngoma
Wimbo gani yani, wimbo wa msanii gani unaopenda?
za Chino, Ya ndege, ya Chino najifanya kimya.
Sasa mimi najiuliza unajigawaje yani shule pamoja na kipaji chako? Unajigawaje?
Mimi nasoma kwanza. Nikikubwa nikimaliza shule nitaanza.
Yani ukishamaliza shule ndio utaanza sasa rasmi kuanza kuwa dancer.
Yes.
Na unapenda labda ukishakuwa mkubwa ufanye kazi au uwe dancer wa msanii gani kati ya Diamond, Alikiba na Harmonize?
Wote.
Huwezi kuwa wote. Sasa huwezi ukadance kwa wasanii wote, lazima uchague mmoja tu hapo.
Mmoja.
Mmoja tu kati ya watatu, kati ya Alikiba, Harmonize na Diamond. Mchague huyo mmoja tu. Nani unamchagua?
Diamond.
Diamond. Bwana, tunakwenda kutazama kile ambacho Dogo amejaliwa na Allah. Tigidi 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 tigidi. D star we mi vida ni star ma we seyewe vida superstar awe saota sema nini? Sema hu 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 na na nako wedi zideze zako mama se hu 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 na na nako ta shara Surabaya toka hapa disconnect twende. Din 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 din. Mimi naitwa Vida Mswazi, ukiniita Vida Mswahili na kwa Via Design. Tulikuwa Kilingeni na leo tulikuwa na D Uwezo. Kama unavyoona ameonyesha talent ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kumbariki. Dogo wa miaka 7, lakini umeona vitu ambavyo amevifanya ni vitu ambavyo anakifanya kina Mose Iyobo, vitu ambavyo wanafanya kina Chino, vitu ambavyo wanavifanya kina Msami, kina Angel Nyigu. So yeye malengo yake na maono, anatamani kuja kuwa dansa mkubwa hapa nchini Tanzania na anatamani kufanya kazi na msanii Diamond Platnumz. Sasa anapiga hesabu mpaka akija kufikia umri wa miaka 18. Je, Simba ataendelea kuwa on peak au itakuwaje kuwaje? Kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo tutarajie mazuri sana ambayo kutoka kwa Dogo, na kama ulivyomsikia yeye anasema kwamba yeye anatamani kuwa tu dansa mkubwa. Mimi nilikuwa Mswahili tu, kazi yangu ni kuwasilisha yale ambayo yanatokea huku kwetu Uswahilini, na hii ni moja ya talent ambayo ilikuwepo huku kwetu Uswazini, Uswazi kabisa, au sio? Kesho pia nao ni siku.